Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes.
Kwanza nikupe hongera pia safari yako Marekani, wakati unaenda kule ulivyorudi mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana. Watu wanasafiri wengi, lakini ulivyosafiri maneno yakawa ni mengi pia. Umerudi yametokea kutokea kule.
Kabisa, kabisa.
Nataka kwanza nifahamu kwanza Marekani, watu wanazungumziaje hasa kuhusu pdiddy?
Kwanza ngoja niwaambie moja kitu ambacho mnatakiwa mjue kwa sisi ambao tumefanikiwa kwenda Marekani. Marekani ni mji ambao ni nchi ambayo hata wewe Mtanzania wote anakwenda kuishi. Tulikuwa tunadanganyana danganyana zamani huku kuhusu Marekani unatishwa, lakini Marekani ni mji hata wewe unaweza kwenda kuishi. Kikubwa upate kazi ya halali. Kule kazi za kuna kona hamna. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuja kuishi. Ukiona mtu amemfuata pdiddy ni tamaa ya vitu vizuri. Ni tamaa ya vitu vizuri. Lakini mimi mwenyewe nimenunua kieneo Marekani, nataka nijenge. Nyumba zao sio kama za huku za matofali. Ni mambao tu yale. Chini unaweka zege, juu mambao. Nimenunua eneo langu dola 12,000 eneo, nimelipa dola 6,000, nyingine nalipa. Mwanzo nilivyoambiwa AY kanunua nyumba Marekani tulikuwa tunaogopa. Kumbe unaweza kununua nyumba, unategemea umenunua wapi?
Wewe umenunua sehemu gani?
Springfield.
Okay.
Sikununua New York City.
Mwijaku, kabla hujaendelea samani, lakini kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba wasanii wote waliowasaidia pdiddy zilikuwa ni tamaa zao, na hapo hapo kuna baadhi ya wasanii ambao hapa Tanzania wanadai kwamba waliwahi kwenda kwa pdiddy na wenyewe zilikuwa ni tamaa zao.
Na nikwambie kwa historia, mimi nimeenda Marekani. Hakuna mtu aliyoingia kwa pdiddy akaambiwa apande juu akatae. Lazima watu wajitetee, waseme sikupanda, sikupanda. Lakini kwa mimi nilokuwa Marekani na nimeuliza, nimekutana na watu ambao walioishi naye. Nilienda New York City, Times Square, mliniona nyuma pale kuna apartment, kuna hoteli yake. Ukiuliza kila mtu anakuambia pdiddy ukiingia kwenye gate, kama hivi nimeingia hapa Crown kwenye gate, hutoki salama. Labda uwe mgonjwa kupima. Lakini vivi huwa tukitoka tunaweza tukajidanganya bwana hamna.
Mgonjwa wa nini?
Hasa kama ukiwa na maradhi yule anajichunga sana. Labda ukiwa na maradhi kweli, lakini vivi pdiddy ukiingia katika jumba lake hutoki. Watu watadanganya, wote tuliambiwa tupande juu, hatukupanda juu, hakuna.
Au utoke kufanyaje?
Yaani lazima upande juu, mafuta ya kuhusu.
Ile nini?
Lakini walikuwa na Swizz Beatz, wanasema Swizz Beatz.
Wanadanganya huyo Swizz Beatz mwenyewe ukimfuatilia historia yake tayari zamani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
DC, ujue unaongelea brandi za watu hapo.
Nakwambiaje? Mimi wewe umeniuliza Swizz Beatz. Unasema kuwa aliingia kwenye nyumba yake. Ndio maana nakwambiaje, ukiingia kwa pdiddy. Nisikize vizuri, ukiingia kwa pdiddy mlango hivi umeingia kwa pdiddy. Hutoki salama. Sio yeye tu Swizz Beatz. Watu wengi wameingia kwa pdiddy. Sijui unaelewa? Ukiingia ni kujidanganya nje, utadanganya tu bwana sifanya nini. Pona yako salama usiende kwake. Hiyo ndio pona yako salama.
Wewe Mwijaku una vithibitisho gani unaongea hivi?
Na mimi nilikuwa Marekani, basi nyinyi mlikuwa Marekani.
Wewe una vithibitisho gani?
Nimeuliza watu wa mtaani.
Eh?
Sasa watu wa
Nimeuliza watu wa mtaani
Sasa watu wa mtaani wanaenda kwake.
mtaani si wanaweza kusema tu.
wanaoishi naye, wanakuambia mtu akiingia tunasikia miguno. Jamani, basi nyinyi basi mlienda Marekani.
DC. Sasa lile ni kama kijiji jumba lake, unasikiaje ni?
Nasemaje? Basi wewe ulienda Marekani. Maana mnataka kubishana mtu, mimi nilikuwa Marekani.
Kwa unajaribu kusema nini DC?
Hakuna aloenda Marekani akaingia kwa pdiddy akapona salama. Vilivyobaki ni sisi kujitetea duniani huku basi. Na ndio maana mimi nilikataa shobo.
Lakini
Mimi nina njaa, napenda hela, lakini nikakataa shobo baada ya kuambiwa sifa zake. Ndio maana mimi nilienda Washington DC, New York City nilikaa siku hizi nisije nikaingia na eka eka. Mshapata? Nikatoka hapo nikaenda zangu Washington, nikaenda Springfield, nikaenda New Jersey. Basi. Kwa nini jiulize kwa nini sikukaa sana New York City?
Lakini DC for the record wanasema kwamba anayesaidiwa na Diddy, akienda kwa Diddy ukiona anafanikiwa kimuziki na nini ujue labda pengine ndo anaweza kawa amefanyiwa hivyo.
Nilimwona
Lakini kwa wakwetu haijawa hivyo.
Ngoja nikwambie, sasa ngoja nikuulize. Mimi hapa mwijaku nakuita wewe. Unaingia kwenye kasri langu. Yaani ungeenda na fence pale usiingie chumbani. Au sebuleni au dining. Inakuingia akilini. Yaani ngoja nikwambie, sina kuuliza swali.
Sasa
Wewe hapo nimekualika katika kasri la bilioni 1.3. Kisota usiku mzito. Unafika na kuwekea movie na kuwekea kila kitu.
Niko na watu watano.
Watu watano tatizo. Watu watano tatizo. Hata mkiwa sita. Si mmeshaingia kwangu? Nikwambia pandeni juu. Wewe una hela gani ukataka kupanda juu? Kwanza utafurahia kupanda kwenye gorofa. Umi njoo. Umi. Njoo, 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 njoo mara moja.
DC hapo hapo wakati tunazungumzia
Njoo.
Kweli Mwijaku na kauli.
mambo ya Marekani
Njoo Umi. Pita hapa.
unasikia DC, wakati tunazungumzia mambo ya Marekani, Baba Levo pia anatarajia kwenda Marekani. Chochote ambacho unaweza kumuhusia?
Marekani sio kwa hapa. Huyu anaitwa Umi. Huyu ni miongoni mwa marketing representative department.
Ni mrembo.
Huwezi kuwa kwenye department ya mauzo ukawa wa kawaida.
Ana mchumba?
No, huyu ni msichana yupo hapa kazini, mambo ya uchumba anajua. Mimi ninachojua huyu ni sale representative hapa.
Dada una mchumba?
Vingine havitaki kujua nje ya swali lako. Tunaposema Crown hapa ni nyumbani, tunamaanisha hapa ni kwa wafanyabiashara wote wanataka kuleta biashara zao Crown TV, Crown FM, Crown Digital.
Nyumbani.
Basi huyu ndo wa kuwasiliana naye, anaitwa Umi. Namba yake ni 0713 26 0003.
Umi 2020 Instagram.
Umi 2020 Instagram. Umi 2020.
Umi take advantage.
Kazi kwenu, mshindi wenyewe.
Asante Umi.
Na kodi nimewapa.
So tuzungumzie safari ya Baba Levo Marekani.
Of course, yani mimi ninachokwambia Marekani sio kwa hapa. Sio nielewe. Marekani sio kwa hapa. Nimekaa wiki mbili na ushare. Marekani? Yes, kuna mfumo na kuna taratibu za Marekani. Vyovyote nilivyofanya mimi nilikuwa nimepata kibali kwa governor. Hauwezi kutembea barabarani hujapata kibali cha governor. Huwezi kufanya mbwembwe Times Square hujapata kibali cha governor. Pale watu wote waliotoka Times Square ni wageni. Hilo la kwanza. La pili, lazima ujue taratibu za kwenda Ikulu. Umeshapata? Lazima ujue za kwenda Ikulu.
Taratibu za kwenda
Yes. Kwa hiyo Marekani sio kwa hapa, ina taratibu zake. Nimetembea nchi zote mimi. Dunia nimemaliza. Bado Uingereza tu. Nafikiri bado Uingereza. Japo Europe nishaitembea, lakini nataka Europe lakini ya upande wa Uingereza. Nilienda Paris, Faransa, lakini natamani kwenda Uingereza. Niko na najaribu kusaka, kuandika proposal, kuandika idea kwa baadhi ya kampuni ambao tunaweza tukaenda kufanya kazi Uingereza. Na nimeshatuma proposal kama tatu. Kwa hiyo nasubiri feedback zao. Zikija, bwana tajiri huyu sasa yule pale ni head of creative na head of marketing. Anaitwa Mwishe Mark, mume halali wa kumbe mnajua kabisa wenyewe.
Wasam.
So DC, chochote ambacho unaweza kumwambia Baba Levo kuhusiana na safari yake?
Sasa mwijaku kuliweka sawa.
Sina cha kumwambia mimi, sijui kama anaenda Marekani kwa sababu
Anaenda, hujasikia first time in America.
Marekani sio kwa hapa, nakwambia. Marekani huwa ukienda Marekani upigi kelele.
Sema ngoma lakini kali.
Ukiwa airport pale ndio watu watajua unaenda Marekani uende.
Lile goma lake umelisikia?
Hapana, sina muda. Mimi sasa hivi nimeshapevuka, upeo wangu umekuwa, sasa hivi nawaza vitu vikubwa.
Lile ngoma lakini ni kali sana.
Hujamfollow.
She, mimi hata watu nawasiliana nao sasa hivi nawasiliana na watu ambao ukishaenda Marekani, nisikize kitu kimoja. Kila siku tunashauriwa tembea upanue upeo wako. Tembea ukue, thinking capacity, uwezo wako wa kufikiri. Ujue namna ya kuchambua vitu. Mimi nimekutana na wasomi wenzangu, nimekaa nimezungumza nao mambo makubwa. Kwa hiyo ni wakati wangu sasa hivi kuna vitu mimi siwezi kuvifuatilia kwenye maisha yangu. Na kwenye maisha ukikutana na watu ambao mnashindana thinking capacity, wao IQ yao kubwa, IQ yako ndogo, alafu ukaona kakufeed vitu vya maana, kuna baadhi ya watu lazima wapunguze.
Okay.
Lazima wapunguze ili utengeneze kesho yako. Mimi sasa hivi naitengeneza kesho yangu. Sasa hivi hapa nilipo naitengeneza.
Kwa nini unampunguza Baba Levo?
Of course natakiwa niwapunguze wote unnecessary, watu ambao sio muhimu katika maisha yangu. Natakiwa niwapunguze, hilo la kwanza. Lakini pia umefika wakati sasa hivi mimi kuitengeneza kesho yangu. Duniani nishamaliza. Sasa hivi naitafuta pepo.
Lakini Baba Levo na wewe wanasema mna hiyo chemistry nzuri kwenye kazi za watu mlizokuwa mnafanya.
It doesn't matter. Nimekwambia nimekutana na watu sasa hivi na dini na taasisi kubwa, kampuni kubwa ndio nafanya nazo kazi. Ndio maana unaona kuna baadhi ya kampuni pia loko naiangalia kufanya, kwa sababu nimeshavuka international. Kwa hiyo kuna vitu naangalia vya kufanya. Ukisema niishi kwa mazoea, wewe unasema mfano kama wewe hapo bwana, wewe unapendeza sana ukiwa Kerry Story, lakini wakati kumbe Rick Media wewe ulikuwa kwenye media nyingi, lakini why sasa hivi unafanya vizuri kwenye interview exclusive zako? Moja kati ya watu ambao mimi nakufuatilia ni wewe hapo. Tena nikiona umekaa, sitaki za kusimama, nikiona umekaa one to one, nimekuwa nikikufuatilia sana. Kwa nini? Kwani mwanzo huko ulikuwa ufanye? Ni kwa sababu umejipata, umekutana na watu ambao wana IQ, mnabadilishana. Kwa hiyo umebadilika, utatamani kurudi chini au utatamani? Hata kama mtu kwambia kule ulipo bwana uko pazuri, lakini no, sasa hivi umejipata, you are doing very nice job.
Okay.
Kwa lazima uangalie kama nimepiga hatua, nimekutana na wafanyabiashara, wawekezaji wakubwa ambao nafanya nao biashara, tunaanza tuna conversation nzuri. Why ni interrupt? Ndio maana nimebadilisha lifestyle yangu. Sasa hivi nafanya kazi za kiserikali, umeona nilikuwa Geita, nafanya kazi zangu za kiserikali, nimerudi kwa kuna vitu nafanya, kuna vitu navipunguza. Ni normal, maisha ni maamuzi. Umeona? Na ili ufanikiwe, historia mtafute Ruge Mutahaba, marehemu Ruge Mutahaba, marehemu Reginald Mengi, marehemu Lowassa. Kuna baadhi ya mambo au maamuzi waliyafanya ili kuitafuta kesho yao nzuri. Na leo unaona vizazi vyao walivyoviacha vote vinaishi vizuri. Ni kwa sababu walifanya decision, fanya maamuzi Yanaweza akaumiza watu, lakini maamuzi ambayo kesho yako itakuwa yenye neema. Likewise, I have to do the same. We don't know my tomorrow, kesho yangu nitakuwa nani? Nimemaliza duniani.
Okay, sawa Mwijaku.
Na sehemu ya ngoja nimalize kwa cha mdomo. Na sehemu ya kuishi, na sehemu za biashara, na mke, I have family. Sasa hivi why nisirudi kumtafuta?